Ni vema mimi nikiwa mwenyekiti wa PAC, kwa vile ametajwa na kwa vile rais wetu wa nchi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ametajwa kuhusiana na kumwajibisha Mheshimiwa Kangi Lugola, ni vizuri pia nikataja mambo ambayo nafikiri kwamba itaweza kumfanya Rais John Pombe Magufuli asionekane ni mtu wa double standard. Mheshimiwa Nato pia alisema kwamba kama Mheshimiwa Kangi Lugola alitolewa katika nafasi yake kutokana na kutoleta mikataba ya zimamoto hapa bungeni. Yeye alitoa wasiwasi kwamba kuna mikataba ambayo imeonekana haikuletwa hapa na ikafanya kamati ishindwe kufanya kazi. Sasa mimi ninachosema kama mwenyekiti wa PAC ni kwamba kwanza kuna mkataba huu wa e-migration. Huu mkataba kamati ilikaa na ikaomba serikali ilete ule mkataba ili iweze kuifanyia kazi. Badala ya afisa masuuli kujibu au kuleta, tukapata maelezo ambayo barua ninayo, sina haja ya kusoma details, kwamba kamati tulimalize tu maana lina mambo jeti. Kitu kilichoshangaza, uandishi wa maelekezo haya hauonyeshi kwamba una weledi. Kwanza, mwandishi huyu hakuweza kuelewa kwamba kamati ya PAC inafanya kazi kutokana na taratibu zilizowekwa na bunge hili tukufu. Kamati haina mamlaka kufuta hoja yoyote ya CAG kama hoja ile haikuletewa vielelezo au kama CAG hakuelewa, hakukubaliana na yale maelezo. Kwa maana hiyo, nilichukua hatua ya kuongea na spika na kumwambia Mheshimiwa Spika, kazi uliotupa PAC ni kufuata taratibu za bunge, taratibu zilizowekwa na bunge, kwamba hela yoyote ya serikali ambayo imetolewa lazima itolewe maelezo kwamba imetumikaje. Na kutokana na huu mfumo wa e-immigration, kilichotakiwa sio kuangalia kama kuna coding au kuna nini nyeti za ule mfumo. Kilichotakiwa ni jinsi manunuzi yalivyofanyika, kama sheria ya manunuzi imefuatwa, pesa zimelipwa ilivyofanywa na ni kiasi gani, ili kusudi hata mapato yanayotokana na ile na hizi passports ionyeshe kwamba inawiana na investment iliyofanyika. Mimi nikasema kwamba kama mwenyekiti, inaelekea rais hakushauriwa vizuri, maana rais angeshauriwa vizuri ingekuwa ifuatwe taratibu iliyowekwa na bunge. Na ndio maana rais alivyogundua iliyotokea kwa Mheshimiwa Kangi Lugola alimsimamisha akamwajibisha. Sasa kama hivyo ndivyo, tunategemea hata hili la immigration halijaisha, bado tutalifanyia kazi pamoja na CAG na kuona kwamba utaratibu unafuatwa, na kama kuna jambo lolote tunategemea rais akae na spika ili amweleze tatizo ni nini, spika aweze kumshauri kutokana na sheria za kibunge, ili kuanzia hapo sisi na CAG kamati ya PAC ndio tunaweza kukaa na kusema hili jambo limefungwa au bado. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala lingine ambalo mimi nilihusishwa na kamati yangu wachache wetu kuhusu uniform za polisi. Kuhusu uniform za polisi, maana tunataka kumtoa rais wetu asionekane ana double standard. Kuhusu uniform za polisi, mimi nilikuwa nimesafiri kwa South Africa, nikapata barua kwamba wenzangu wameteuliwa kamati ya mambo ya nje pamoja na ulinzi na usalama na wachache wa kamati yangu kwenda kuangalia zile uniform za polisi. Wakati huo alikuwa Mheshimiwa Zungu ndio mwenyekiti wa kamati hii. Nikamwambia Mheshimiwa Zungu, mimi naenda kama nani? Kwa vile mimi kama naenda kukagua na kamati yangu, ina maana tumekaa na CAG, tumepitia zile nyaraka zote zilizotakiwa, Maana swala la CAG halikuwa kwamba uniform tukazione kwa macho. Swala la CAG ilikuwa tuangalie namna uniform zile zilivyonunuliwa. Je, huyo aliyepewa tenda alipatikanaje? Uniform zililetwa kutoka wapi? Ziliingia bill of lading ziliingia vipi, zikoje? Kiasi cha fedha iliyotumika ni ngapi? From there ndio CAG aweze kwenda store kuangalia kuna nini, kutokana na zile ripoti aone kwamba hizi uniform ziliagizwa 100 zimekuja 100, viatu viliagizwa 10 vimekuja 10. Kinyume cha hapo CAG hawezi kutoka akaenda kwenye store akaangalia kitu ambacho hana documentation kwamba anaangalia nini. Kwa hiyo kulikuwa na misconception ambayo Mheshimiwa Kangi Lugola alimislead bunge kwa kuapa na kusema atavua nguo kama uniform hazipo. Ina maana hasomi hata taratibu za kwamba
Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja tuongozane vizuri.
sawa.
Wewe hapo sasa hivi unavyozungumza ni kana kwamba nawe ni mchangiaji. Wewe ni mtu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ambaye umekasimiwa madaraka ili uje ujibu hoja za wabunge na humpi mtu mwingine hoja. Na baada ya kuzungumza wewe, maazimio uliyotuletea bunge litahojiwa. Sasa kama unatupeleka kwenye hoja tena nyingine na wewe ndiye uliyeleta taarifa hapa ndani, mwenyekiti, utakuwa unaliongoza bunge sehemu sio. Kwa sababu wewe unapaswa kuzijibu hoja za wabunge na sio kuuliza, kwa sababu hakuna mtu wa kukujibu. Serikali kwenye hoja hii wao ni wachangiaji kama mchangiaji mwingine. Sasa ukija na wewe unauliza maswali, sasa nani atakaye kujibu hayo maswali? Na wewe hii ndio hoja yako wewe. Hii ni hoja yako mwenyekiti. Kwa hiyo hoja zote zilizoletwa na wabunge wewe ndo unazijibu hapo, sio mtu mwingine.
Sawa sawa Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Na kama kuna hoja, ngoja tuongozane vizuri. Kama kuna hoja ambazo kwenye kamati hamkuzimaliza, hilo ni la kwako mwenyekiti. Serikali haiwezi kujibu hapa.
Sawa sawa.
Wewe ndio unajibu hoja zote zilizotolewa. Na hata hayo maswali unayouliza nilikuwa nataka tu nione unaelekea wapi.
Sawa.
Hata maswali unayouliza yote ni ya kwako wewe, utujibu hapa kama bunge ili tuweze kuamua kwenye maazimio uliyoyaleta wewe na kamati yako.
Nakushukuru sana kwa mwongozo wako, na hapo ndio nilikuwa nafikia. Ili nitalitaja huko kwamba bado hili tutalifanyia kazi. Kwa hiyo umenieleza vizuri sana na nimekuelewa. Nilitaka tu nisahihishe kwamba
Mwenyekiti samani, mwenyekiti nisikilize kidogo.
ndio naendelea na hoja yangu.
Kwenye maazimio ya kwenye kitabu chako hiki, hayo unayotaka kuyaleta, mimi sina hapa mezani mabadiliko yoyote kwenye taarifa hii. Waheshimiwa Bunge, tufuate kanuni zetu. Ili kama unataka kuleta mabadiliko kwenye maazimio, lazima mimi niwe nayo hapa mezani, ni wapi unabadilisha. Na hayo mimi sina. Kwa hivyo mwenyekiti, huwezi kutoa ahadi hapo ukataraji tutalihoji bunge kwenye hizo ahadi. Hapana.
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa, kwa vile
Sio utaratibu kikanuni. Kwa hiyo wewe jibu hoja za wabunge walizokuletea. Huwezi kuanzisha hoja mpya ili bunge lihojiwe. Bunge litahojiwa kwenye taarifa ulioleta na maazimio ulioyaleta.
sawa Mheshimiwa Naibu Spika, nakuelewa sana na kushukuru. Nilitaka tu nitoe ile kwamba rais asionekane ana double standard, maana kuna mambo ambayo inawezekana hakupelekewa.
Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Ndio nilitaka tu kueleza hili.
Mwongozo tu kidogo
Mna mwongozo akiwa mtu anazungumza. Wewe unajua kanuni na nitakuruhusu uisome hapo. Umesema mwongozo, hakuna mwongozo mtu akiwa anazungumza. Naomba ukae.
kuhusu utaratibu.
Naomba ukae, naomba ukae Mheshimiwa Halima. Naomba ukae. Mheshimiwa Kaboyoka.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipende kumpongeza Mheshimiwa Waziri Biteko kwa jinsi alivyoeleza kuhusu STAMICO na hatua ambazo amezichukua pamoja na Waziri wa Fedha. Kwa hiyo nasema kwamba pamoja na maelezo yao ambayo ni mazuri na Shukuru kwamba wameonyesha picha halisi, hasa Mheshimiwa Biteko ambaye ameonyesha jinsi ambavyo STAMICO imeshughulikiwa. Bado tutahitaji kupata verification kutoka kwa CAG. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nahitimisha kwa kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa uongozi wake thabiti na kushukuru pia wewe binafsi kwa uongozi wa bunge letu. Nashukuru wajumbe wenzangu wa kamati kwa ushirikiano wao mkubwa hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matumaini yetu kuwa serikali itazingatia kwa ukamilifu uchambuzi wa kamati na kutekeleza mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, nawashukuru pia wabunge wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako sasa lipokee na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali PAC kuhusu shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono, waheshimiwa wabunge. Tutaendelea na utaratibu wetu wa kawaida. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali ameleta maazimio ambayo yako kwenye taarifa ya kamati na sote tumeyapitia hayo na michango tumeisikia. Sasa kwa utaratibu wetu, hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kuhusu mapendekezo na yale maazimio ambayo kamati imeyaleta kwa bunge ili bunge liweze kuhojiwa na kuamua kwenye hayo mapendekezo. Sasa nitawahoji wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya PAC kwa maana ya hesabu za serikali waseme ndio.
Ndio.
Waheshimiwa wabunge, tulishakataa watu Mheshimiwa, naomba ukae, naomba ukae.
Hoja ya kuunda kamati teule.
Waheshimiwa wabunge, nilishasema narudia tena. Ukiwasha maiki wakati wa kuhojiwa inaonekana kana kwamba ni mtu mmoja anasema, na bahati mbaya sana huyo aliyewasha maiki ndio hao hao wanaoanzisha hoja huko nje kwamba ni mtu mmoja alisema ndio. Huo utaratibu si mzuri, sisi wote ni watu wazima, tufuate utaratibu. Usiwashe maiki saa ya kuhojiwa kwa sababu ninyi wenyewe ndio wapotoshaji huko nje. Sasa nitawahoji wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Hawapo. Hoja imepita.
Hoja ya kuunda kamati teule mwisho.
Kanuni.
Kanuni 120, kanuni 121, 122. Sasa nitaenda 122 A. Inasema baada ya hoja iliyokuwa ikijadiliwa kuamuliwa, mbunge yeyote mwenye nia kutoa hoja chini ya kanuni hii anaweza kusimama mahali pake na kutoa taarifa ya mdomo kwamba anakusudia kutoa hoja ya kuunda kamati teule. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 13 na 14 wa taarifa ya PAC imeonyesha kwa namna gani kamati ya PAC inatoa malalamiko kwamba kwenye hoja zinazohusiana na masuala ya kifisadi, na ikatoa mfano jeshi la polisi, pale ambapo kamati zinatoa taarifa uchunguzi ufanyike, serikali imekuwa ni wazito sana kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili limethibitishwa wakati Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PAC anaelezea mosi, kunyimwa mkataba wa e-passport, pili, ufisadi mkubwa wa jeshi la polisi, wa uniform za jeshi la polisi na usanii uliofanywa na wizara. Lakini katika muktadha ule ule ameonekana anazuiwa kuendelea kueleza wakati hoja ilizungumzwa kwa mapana na Mheshimiwa Msigwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hili bunge lina mamlaka ya kuunda kamati teule, Pale ambapo kunakuwa kuna utata, na kwa kuwa kamati ya bunge imeonyesha kwamba kuna shida kubwa ambayo ni sugu, ninaomba nitoe taarifa hii ili nifanye utaratibu sasa rasmi kuleta ombi hili rasmi kimaandishi, ili bunge lako liunde kamati teule, kisha tuweze kufukunyua huu ufisadi unaofichwa fichwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini umenielewa, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali imeamriwa kwa kupita na wabunge kusema ndio. Kwa hivyo kwa utaratibu wetu tutaendelea na huyu mwenyekiti mwingine, lakini ngoja nimalize hili lililojitokeza hapo. Mheshimiwa Halima Mdee amesimama kwa mujibu wa kanuni ya 120 akitupeleka kwenye fasili ya kwanza na fasili ya pili. Ukizisoma hizi zote kwa pamoja, yeye ameenda kwenye fasili ya pili akasema, akaenda kwenye fasili ya pili A ambayo inazungumza kuhusu kusimama mahali pake na kusema hicho ambacho amekieleza. Wakati huo huo kuna B hapo, lakini pia kuna yale ambayo yamekwisha kutolewa kwenye 1 na 2, na kabla hujasoma fasili ya pili inakutaka usome fasili ya kwanza, kwa sababu fasili ya pili inasema bila kuathiri masharti yaliyowekwa kwenye fasili ya kwanza. Sikusudii kurudia yale aliyoyasema na wala sikusudii kuzisoma hizi kanuni, sote tunazo kwenye hizi nimeambiwa kishwambi sijui haya, tutajifunza taratibu kwenye hizi tablet, wote tunazo hizi kanuni, kwa hiyo tunaweza kupitia taratibu. Lakini kwa maelezo aliyokuwa akiyatoa hapo, ametoa maelezo kana kwamba kuna hoja ambayo kamati imeleta ambayo yeye ndipo aliposimamia kwa maelezo yake mwenyewe. Kwa nini anataka hiyo kamati teule iundwe? Anaeleza kwamba kamati kwa namna moja ama nyingine, kamati kuna jambo ambalo imeleta ambalo halijakaa sawa. Waheshimiwa wabunge, taarifa ya kamati sote tunayo, na ndio maana wakati wa kuhitimisha hoja mwenyekiti tukaongozana vizuri hapa ili afahamu yeye kama mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali anapaswa kufanya nini hapa. Yeye kama mwenyekiti hapa ndani, chochote ambacho amekileta kwenye taarifa ndicho ambacho kinajadiliwa. Na wengine pengine mmekuja baadaye, hamkuwako mwanzo wakati tukianza uchangiaji, na Mheshimiwa Msigwa alikuwa akichangia. Hoja za kamati za PAC na LAC zinatokana na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa sababu hiyo, taarifa tunayoletewa na hizi kamati mbili ni kwamba wao wamepata fursa ya kuchambua mambo mazito walioyaona huko, halafu wanakuja hapa kulishauri bunge lije na maazimio gani. Pamoja na hayo, ndio maana hawa wenye viti, kama ambavyo serikali huhojiwa yale mambo ambayo wameleta hoja zao hapa, kwa namna hiyo hiyo wenye viti hawa huhojiwa kwenye yale mambo ambayo wameyafanyia kazi. Mwenyekiti anapokuja kujibu hapa hawezi kuanzisha hoja yeye, anapaswa kujibu hoja za wabunge ili kuwaongoza wabunge wakafanye maamuzi kwenye maazimio aliyoyaleta kwenye taarifa yake. Sasa leo kilichotokea pengine ndio cha ajabu kidogo, mwenyekiti anaanzisha hoja wakati wa kuhitimisha hoja yake, ambayo hoja yake ameisoma. Ziada yaliyoletwa na wabunge ni kazi yake yeye kujibu hizo hoja kwa mujibu wa walivyoyafanyia kazi. Si kazi yake yeye kuja kutuanzishia hoja hapa bungeni kwamba wameshindwa kufanya kazi kwenye ngazi ya kamati, kwa hivyo anakuja hapa wakati wa kuhitimisha hoja kana kwamba anashtaki yale yaliyotokea kwenye kamati. Sio utaratibu kikanuni. Mwenyekiti humu ndani hawezi kuanzisha hoja, na kwa namna hiyo kutaka kusema jambo ambalo anataka kamati teule iundwe, Lazima hilo jambo liwe limefika hapa kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa namna hiyo, maelezo ya Mheshimiwa Halima yametoka kwenye yale ambayo nilikuwa nikimrekebisha hapa mwenyekiti wa kamati ambaye amepelea kwenye kazi yake, kwa sababu alipaswa kujibu hoja za wabunge na sio kuanzisha hoja mpya. Nadhani tumeelewana vizuri hapo. Kwa namna hiyo, hii hoja tuelewane vizuri, tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Kwa maana hiyo, kwa kuwa hoja ambayo anaisimamia hapo ili iundwe kamati teule haijaja hapa kwa utaratibu ambao unatakiwa, hiyo taarifa haipo na hata hiyo kanuni ya 120 haiwezi kutumika katika hayo mazingira.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.